Kama wewe ni mwanamuziki wa Tanzania, usijaribu kukimbililia Kenya. Sawa? Kimbililia Zimbabwe huko, Botswana huko, huku usijaribu kufika. Nyinyi?
Diamond sasa amelazimika kufuta posts zote kwenye Instagram yake ambazo zilikuwa zinapigia upato CCM. Duru za kuaminika pia zinaniarifu kwamba huenda mwimbaji huyo aliwasili katika nchi ya
Diamond amepost video. Hey, Wakenya ni akina nani? Haki ya Mungu mbinguni hamtaona. Si mwachane na video ya Diamond in peace. Comment section is sweeter than even videos. Hey. Kenyans, Kenyans, Kenyans. Hey, Wakenya wakikuchukia wamekuchukia.
Wadau, duru za kuaminika zinasemekana ya kwamba Diamond Platnumz amekimbilia Kenya. Bwana, niliwaambia itakaa mbaya. Unajua Tanzania sasa hii wataki kuona any property ya celeb. Yaani walikuwa wanapigana na maceleb jana. Yaani wakiona property ya celeb wanachoma. Nao sasa Diamond naye kuharibia zaidi, alienda akaongea vibaya kuhusu Tanzania. Sasa sijui Watanzania waache kublame serikali, oh sijui Watanzania wafanye kazi. Sasa mimi nakwambia situation imekuwa mbaya mpaka imebidi amekimbia huku. Amekimbilia huku Kenya. Imesemekana, nimesikia ameonekana huko sehemu za nini? Za Mombasa. Nimekaa mbaya mtu wangu. And another thing that people don't know, inasemekana ya kwamba pia the president is not there. Their president, Madam Samia Suluhu, pia ni kama amekimbia mahali huku, amekimbilia sijui ako Kenya ama ako wapi. But according to news ni ati yuko huko pia TZ. Manze imekaa mbaya. Unajua nilisema tu vizuri, at this particular time sio time ya kuongea vibaya. Ni time ya kunyamaza. As kama msanii, unajua msanii unasemanga ni kioo cha jamii. Mnanyamaza bwana, unaacha watu, kama watu wanapigania, wacha watu wapiganie. Wewe uko na pesa, wao hawana. That's the reason why they are fighting. Na Wakenya, wa Tanzania sasa wako na ubaya sana na Diamond. Like, check it out.
Diamond, Diamond, mbona unatoroka nchi kwenu? We mwenyewe kawatukana Watanzania wenzako, mbona watoroka nchi kwenu? Sasa mmekuja Kenya, sisi wabaya. Rudi nchi yako, enda kuwatusi, wadili na wewe personally.
Actually, Diamond Platnumz, Watanzania walipokupiga spana wakawa wanakuambia wewe ni chawa wa siasa, wewe ni chawa wa chama fulani. Umekuja kuwajibu kwamba hawafanyi kazi, inabidi wafanye kazi, na ukawatukanaje?
Uma la mamake kazi, acha
Safi. Lakini Wakenya kipindi walikupiga spana, wakawa wanakuambia wewe ni mke wa P Diddy, wewe ni bibi yake P Diddy, ulikuwa unakaa kimya. Lakini Watanzania wakikupiga spana kwamba wewe ni chawa wa siasa, unakuja unawatukanaje?
uma la mamake kazi, acha
Sasa siku utakapojichanganya kwa Wakenya ndio utawajua vizuri. Kwa sababu gani? Wasanii wengi wa Bongo, mimi nawaambia tu, Kenya ina resources za kutosha za wasanii wetu. Kwa sababu Kenya ndio kuna mapromoters wakubwa, waandaa show wakubwa, afu pesa yao ipo juu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpatieni. Kenya kwenye resources za wasanii ziko juu. Kwa hiyo Diamond Platnumz, usije ukathubutu ukawatukana design hii
uma la mamake kazi,
wa Kenya, utajutia. Career yako nzima utajutia. Sisi wabongo si watu ambao tunaamua tu basi tupoteze, ila wa Kenya hata kama umewafanyia kosa lako 19 wanailipa miaka 2000, wanahifadhi dharau.
Na by the way Kenya bwana, si ati tunataka watu wenye wanaharibu kwa alafu wanakuja kwetu. Hata si tuliambiwanga hivyo. Wale wanavuruga kwa alafu wanakimbia kwetu. No, we don't, also we don't want. Kila mtu akae kwa mlango ya mama yake. Ama ni aje wa Kenya wenzangu? Mniambie hapo kwa comment section. Na by the way mlikingi video zangu, mlike bana. Na that is not all bana. Now Tanzania plus wa Kenya wanaenda wana unsubscribe kwa channel ya Diamond. Yaani nakwambia Diamond anaona moto. Jana kwanza unajua ilibidi amedelete post zake. Sijui amehide TikTok yake ama imeblockiwa, I don't know, but I exit sahi. Na wa Tanzania wanaenda wana unsubscribe kwa channel yako. Unajua ndio ifike wa Tanzania wana unsubscribe kwa channel yako, msanii mkubwa kama Diamond. It's serious bwana. Ni mudomo, mudomo, mudomo. Ni sikatai uko na mdomo, lakini bwana si lazima uongee at every time bwana. Mambo wewe kama msanii imba.
Mambo ya kuongea tuache sisi wana mama bloggers bana. Wewe unataka kuongea, unaongea everything now. Sasa ona Tanzanians wanaenda kwa channel yake na wana subscribe. Kenya wana unsubscribe. Imagine that is the current situation. Mimi nakwambia inakaa mbaya. Inakaa mbaya. Yani, Tanzanians wameamua this time round wataki kujali.
Fanyaga haraka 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 haraka, unaingia pale kwa Diamond Platnumz page pale, unaangalia pale iko subscribed, unafinya unsubscribe hivyo haraka haraka tukisonga nayo, then unaingia pale kwa zile dot tatu pale haraka haraka, then unaingia wapi? Unaingia wapi? Sio hapo. Dot tatu ziko wapi? Ziko pale. Feedback pale, then yes, unaingia huko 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 huko, then unafinya hapa report user. Report user unasema hapa, aha, alifanya nini? Alifanya nini? Harassment and cyberbullying, privacy what? Aha, unaangalia yenye inamfit, unasema ni hate speech. Hate speech pale unaweka ndani. Good. After kuweka done, unaweka next. Una add note hapa ya kusema he slapped Pozze, wewe Pozze during an event in Kenya. Good, hapa Kenya. Okay. Yeah, like that. Yes, that's amazing to YouTube. Wakifika pale.
And just like that, Diamond is losing subscribers. Mimi nakwambia we, unaona sasa the power of the people. When the people decide, they can bring change. Mi najua sahii wasanii wa Tanzania watajua it's very risky to support the regime. It is very risky. You have to respect and go with the people. Wewe ni kioo cha jamii. Na wewe hata as a matter of fact, Diamond hata hafai kuwa tunamuongelelea kwa sababu ni msanii na ni msanii mkubwa, hata he doesn't need the support of the government. Diamond is a big artist bana. Huyu ni mtu mwenye hafai, yeye kazi yake ni kuimba. Mambo ya kuongea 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 kimbelembele, wachia hao mabloggers bana. Achia kina Mange Kimambi, sijui kina Millard Ayo, achia hao bana. Tuachie sisi bana. Mabloggers wakubwa wakubwa kama sisi. Si ndio? Mambo ya we imba, that's your job. Sasa amekimbia Kenya na Wakenya pia wanasema, we don't want you. You go back, deal with your people. Tuko huko lakini bado deal with your people bana. We don't want issues here. Alislap Pozze tukamwacha. Sasa tena sasa ameenda kuongea huko we. Otherwise guys, I love you so much. Na manze guys, to like manze, like video zangu bana. Like please my videos. I love you so much. Subscribe. See you on the next comment. Tell me what you think about the video.